Umetupa neema tena umetupa kibali. Tuko hapa Baba tukilitukuza jina lako na kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ndio maana Baba tuko hapa na ujasiri mwingi, kwa kuwa Bwana tumesogea mbele zako wewe mwenyewe mtakatifu. Tumekuja kwako Mungu kutoka. Uwe tayari kusikia kutoka kwa Bwana. Bwana ana kitu anataka kuzungumza na wewe jioni ya leo. Bwana anataka kusema na maisha yako, anataka kusema na moyo wako ili uweze kufika mahali fulani. Tunaweza tukaomba wakati mwingi, lakini tusipokuwa tumeweka maanani, tusipokuwa tunaelewa nini tunafanya, hatuwezi kwenda mbali. Lakini kama tutaelewa nini tunafanya, tutaenda mbali zaidi. Amen, haleluya. Nakusalimu katika jina la Yesu, jina lipitalo kila jina. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Leonard Dionisi Maliti, ni yule yule ambaye Yesu aliniokoa kutoka uganga wa kienyeji mchafu mchafu, akaniita ili nimtumikie. Nimeokoka miaka mingi iliyopita, nimeanza kumtumikia miaka mingi pia iliyopita. Yesu Kristo ni mfalme, Yesu Kristo ni Mwokozi. Mapenzi yake yana Baba, mapenzi ya Baba yako mikononi mwake, na kila tunalolihitaji tutalipokea kwetu, tukinyoosha mioyo ya upendo na mioyo ya imani. Jioni ya leo, kama unaandika, andika kichwa cha somo kinachosema kuomba kwa imani. Amen. Kama utaandika, andika kuomba kwa imani. Kwa nini nataka nizungumzie kuomba kwa imani? Kuomba kwa imani, inawezekana umesikia mara nyingi kuhusu imani kuomba, lakini leo nitazungumzia kadri Roho Mtakatifu ambavyo alizungumza nami niweze kusema na kanisa lake. Kwa hiyo fungua macho yako, fungua macho ya rohoni, fungua masikio ya kiroho ili aweze kupokea hichi ambacho Roho wa Bwana anataka kusema na kanisa. Amen. Roho wa Bwana anataka kusema na kanisa lake. Kwa hiyo anataka kusema na nani? Anataka kusema na wewe. Wewe ndio kanisa na wale sio mtu mwingine. Ni wewe peke yako ndiye kanisa la Mungu na wewe peke yako ndio Roho Mtakatifu anataka kusema na wewe.
Kwa hivyo Roho Bwana akaniambia leo lazima tuzungumzie kuomba kwa imani. Kwa nini nimezungumzia imani mara nyingi? Tangu nilimwamini Yesu niliamini kwa imani. Lakini napenda sana kufundisha somo la imani. Kwa nini napenda kufundisha somo la imani? Imani ndiye ambayo inatuangazia kuona ushindi mbele yetu. Imani ndio inayotuangazia mbele kuona ushindi. Bila imani hatuwezi kuona mwangaza wa kushinda. Bila imani hatuwezi kuona mwangaza wa kushinda. Haleluya. Naomba tuwe makini na mimi sasa ninapoelekea mbele zaidi. Imani ni nini? Biblia inasema imani ni kuwa na uhakika wa mambo unayotarajia yatokee kwako. Imani ni kuwa na uhakika wa jambo unalotarajia yatokee kwako. Kwa hiyo imani ni hali kabisa, unaona, yani jambo hili nalihitaji. Haulioni sasa hivi hapo mbele kwa macho, lakini unaliona kwa imani, unaliona kwa macho ya rohoni. Macho ya rohoni yakiona ndio unaona katika mwili kuja kuyapokea. Amen. Kwa hivyo imani, Biblia inatuambia katika Waebrania 11, imani ni kuwa na uhakika, ni bayana ya mambo yasiyoonekana, kana kwamba tunayaona waziwazi yanaonekana. Kwa hiyo imani ni kuwa na uhakika. Mstari mmoja wa Waebrania, nadhani katika Waebrania 11 mstari wake wa kwanza ukisoma mpaka wa tatu pale, mstari ule wa kwanza utatuambia imani ni kuwa na uhakika, ni bayana kabisa ya mambo yasiyoonekana. Inatuambia ni bayana. Ngoja tuisome wenyewe kabisa hapa kwenye kitabu chetu tuweze kuiona vizuri. Amina. Mstari wa 11 Biblia inasema hivi, basi imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Huo mstari mmoja ndio nataka. Imani ni kuwa na uhakika kabisa kwamba hili jambo nalolihitaji lipo na linawezekana nikalipokea. Haleluya. Kwa hiyo imani ni kuwa na uhakika. Neno uhakika ni kwamba nina uhakika wa hichi kitu ninachokihitaji kwamba kipo. Haleluya. Amen. Imani ni kuwa na uhakika wa hichi kitu ninachokiomba kwamba hichi kitu kipo. Hichi kitu ninachokitafuta nitakipata. Kwa imani unaanza kuona hivyo. Amen. Kwa hiyo kuwa na imani ni kuwa na uhakika. Haleluya. Kwa hiyo imani ni kuwa na nini? Imani ni kuwa na uhakika wa mambo unayoyatarajia. Je, unatarajia nini kwenye maisha yako? Je, unatarajia kupata nini jioni ya leo? Je, unatarajia kuona nini? Unatarajia nini kitokee kwako? Je, unatarajia kuona mambo gani mbele ya maisha yako siku zijazo? Kwa hiyo ni imani ni kuwa na uhakika na mambo uyatarajiwayo. Kwamba imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo. Kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo. Je, unatarajia nini mpendwa? Unatarajia nini rafiki yangu? Unatarajia nini yatokee kwenye nchi yako? Unatarajia nini kitokee kwenye taifa lako? Unatarajia nini kitokee kwenye maisha yako? Kwa hiyo inatakiwa kitu kimoja, uhakika. Unatarajia uponyaji, uhakika wa imani yako. Je, umewekaje? Je, unataka uponyaji? Weka uhakika, utarajie kwamba nahitaji hichi kitu. Weka uhakika kwa imani. Amen. Weka uhakika kwa nini? Kwa imani. Basi imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo. Basi imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo. Ni bayana. Ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani ni kuwa na uhakika wa mambo unayoyatarajia, alafu ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Yaani imani iko karibu sana na mambo yasiyoonekana. Unayaona mambo yasiyoonekana kwa ukaribu kupitia imani. Yaani unaona uponyaji uko karibu kupitia imani. Bali unaona muujiza wa gari lako kwa imani. Unaona muujiza wa amani yako kwa imani. Unaona muujiza wa kuwa mtu mkubwa kwa imani. Haleluya. Ndio maana imani ni kuwa na uhakika wa mambo unayoyatarajia. Ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Yaani imani iko karibu sana, iko waziwazi na mambo yasiyofanyaje. Yaani imani inakuonyesha waziwazi na mambo ambayo huyaoni sasa hivi, unayaona yanawezekana sasa hivi.
Haleluya! Unaona uponyaji wangu sasa hivi uko mbali, lakini imani inakwambia uponyaji wako si hapa. Unapoingia katika hiyo imani utapokea muujiza wako. Pasipo imani hatuwezi kumpendeza Mungu na hatuwezi kupokea chochote. Leo nitazungumzia imani kwa undani zaidi. Leo nitazungumzia imani kwa undani zaidi. Haleluya. Tuko hapa kwenye ibada ya maombi, lakini nataka nizungumzie imani kwa ndani zaidi. Watu wengi inawezekana mko hapa mmeomba, lakini bado hamjaona undani wa imani. Haleluya. Tazungumzia imani kwa undani zaidi. Amen. Tazungumzia imani kwa ndani zaidi. Kwa nini tuombe kwa imani? Maana ndiyo inafaa sana kwa mtu mwenye haki akiomba kwa imani. Biblia inasema katika Yakobo, ni katika Yakobo sura ile ya 5 ukisoma mstari kuanzia 13. Katika Yakobo sura ya 5 kwa mstari wa 13 Biblia itatuambia mambo haya. I tell you things like that. Tusome hapo katika Yakobo kuanzia mstari wa 13. Biblia inasema hivi: mtu wa kwenu akiwa amepatikana na mabaya, na aombe ana moyo wa kuchangamka, na aombe aimbe zaburi. Huu mstari wa 13 unasema hivi: mtu wa kwenu akiwa amepatikana na jambo baya, mabaya, na aombe ana moyo wa kuchangamka. Haleluya. Aombe ana moyo wa nini? Wa kuchangamka. Aombe akiwa na moyo wa kuchangamka, na aimbe zaburi. Zaburi ni nyimbo sawa za tenzi, kuna nyimbo za wokovu, nyimbo za kuabudu, hizo ni zaburi zote sawa. Nyimbo za kunyenyekea za slow slow, nyimbo za kuvuta ule uwepo, hizi ni zaburi. Zaburi maana yake ni kitabu cha nyimbo, sawa jamani. Anasema na aimbe zaburi mtu wa kwenu akiwa amepatikana mabaya. Lakini mstari wa 14, mtu wa kwenu amekuwa hawezi, na awaite wazee wa kanisa, nao wamuombee kwa kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Mstari wa 14. Lakini wa 15 anasemaje? Na kule kuomba kwa imani, huo ndio mstari wenye pointi yangu. Na kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule, na Bwana atamuinua hata akiwa amefanya dhambi atasamehewa. Mstari wa 13 wa muhimu sana, wa muhimu sana. Na kule kuomba kwa imani, na kule kuomba kwa imani, haleluya, na kule kuomba kwa imani. Mstari wa 15 unatuambia, na kule kuomba kwa imani kutamuokoa yule mgonjwa, na kama nasema, na Bwana atamuinua hata akiwa amefanya kitu kinaitwa dhambi, atasamehewa. Ni kuomba gani huko anakosemea? Ni kuomba kule kwa mtu. Kwa nini? Kwa imani. Haleluya. Inawezekana tuko humu kanisani mara nyingi, lakini tunaomba hatuna imani. Nataka nizungumzie imani ndani zaidi, imani ndani zaidi, imani ndani zaidi. Biblia inaweka wazi kwamba mtu akwenu akiwa amepatwa na mabaya, na awaite wazee wa kanisa, wachungaji, wamwombee wakimpaka mafuta kwa jina la Bwana, sawa. Lakini pili, anasema kitu cha msingi, na Bwana atamuinua hata akiwa amefanya dhambi atasamehewa. Lakini mstari wa 16 anasema hivi, ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Mstari wangu na pointi ya msingi sana kwenye mstari wa 16. Kwenye mstari wa 16 ndipo nitazungumzia pointi kubwa kuhusu imani leo. Sikiliza mstari wa 16. Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuomba mpate kuponywa. B, mstari B. Hapo utaona kuna dot inakomesha pale kwamba ni mstari A unakoma. A, mstari B. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii, si ndio? Hapo ndipo nitazungumzia kidogo kipengele hiki cha haki. Sisi tunapaswa kuomba kwa imani, imani ambayo inapaswa tuombe sisi. Kazi yetu ni kukaa katika kuomba kwa imani. Kwa sababu gani? Kwafaa sana kuomba kwake mtu mwenye haki akiomba kwa nini?
Kwa bidii, si ndio? Hii bidii hauwezi kuomba kwa bidii usipokuwa mwenye haki. Watu wengi wanatembea makanisani, wanajitahidi kuomba, na wakati wanaomba, wakati mwingine wanaomba na huku wakitoka wakiwa hawaamini yale waliomba kwamba wameyapokea, na wakidhihirisha kwamba wale waliomba kwamba wajapokea kutokana na hali walizonazo au mienendo na mazingira walionayo au na hali ngumu walizonazo au na kule kuomba muda mrefu ambapo waliomba kwamba maombi yao hayajajibiwa. Kuomba, jambo la kwanza, hauombi mapenzi yako. Sikiliza, kama unaandika unaandika. Kuomba unachoomba ili ujibiwe sio mapenzi yako. Cha kwanza ni mapenzi ya Mungu anayojibu. Amen. Wewe umeshakwisha kuitwa mwenye haki, na kuomba kwako na imani ulionayo ili uombe. Sikiliza vizuri, kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Unaweza ukawa na imani lakini hauamini kama unayo haki mbele za Mungu, na ndio maana utakuwa unaomba kwa kusuasua, unaomba kwa kukata tamaa, na ukiomba hauamini kama Mungu amejibu. Unanielewa? Na wakati mwingine utaomba ukifikiri kwamba Mungu afanyaje, hajajibu, na kumbe Mungu alishakujibu. Haleluya! Kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu za msingi, kwa sababu cha kwanza kabisa tunaona imani, lakini cha pili tunaona mtu huyu akiomba, kuomba kwake mtu mwenye haki akiomba kwa bidii. Kumbuka wewe unachopaswa kuwa kuomba ni imani. Wakati mwingi unawezekana umeomba umejidharau. Wakati mwingi inawezekana umeomba na ukasema maombi yangu hayajapokelewa. Kitu cha kwanza kwenye jawabu la haki, kwanza unaomba pamoja una haki, auombi mapenzi yako. Hauwezi kuja kanisani au kwenda mbele za Mungu ukaomba mapenzi yako. Ni kweli utaenda kuomba mahitaji yako, lakini kujibiwa ni mapenzi ya Mungu. Kitu cha kwanza ukifahamu. Kwa hiyo hata ukiomba kama hujajibiwa, wakati huo usije ukasema mimi sina haki mbele za Mungu na Mungu anitambui na mimi nilichoomba kifai. Yawezekana wewe tayari kwanza umeshaitwa, kwanza ujitambue, mimi ni mwenye haki. Kwa hiyo ninaomba kama mtu mwenye haki. Kama si nimeomba muda mrefu jambo hili sijapewa, tambua sio mapenzi yako. Haleluya. Na usije ukajihukumu ukasema kwa nini hili sijapewa, labda nina dhambi, ni shetani amezuia maombi yangu. Wakati mwingi tumempa shetani nafasi ya Mungu. Kama umejiamini na umeambiwa Mungu amesema wewe ni mwenye haki, tambua hujaja hapa kama mtu usio na haki. Umekuja hapa kama mtu uliyejitambua nina haki, ndio maana uko hapa sahihi. Haleluya. Ukitambua wewe ni mwenye haki wa Mungu na unaomba lolote, kujibiwa ni mapenzi ya Mungu kwako. Haleluya. Neno hili Yesu alilijibu akiwa bustani ya Getsemani. Wakati ule Yesu amepelekwa kwenye hali ya ziki. Biblia inasema akawaambia wanafunzi wake, kaeni hapo muombe. Yesu alipokuwa kule katika kuomba, ndipo anadhihirisha swali hili kwako. Anajibu swali lako la kwa nini unaombaga wakati mwingi na ukidhihirisha kwamba unachoomba ni mapenzi yako, sio mapenzi ya Mungu. Yesu akasema hivi, alipoenda na kurudi akakuta wanafunzi wamelala, akamwambia kesheni muombe, sije kaingia majaribuni. Roho yangu i radhi, roho yangu i radhi, lakini mwili udhaifu, roho i radhi. Akasema, Baba, ikiwa ni mapenzi yako kikombe hichi kiniepuke, lakini si mapenzi yangu. Yesu alikuwa anaomba mapenzi ya baba yake yatendeke. Amina. Yesu aliwafundisha hili pia wanafunzi wake katika sala ya Baba yetu. Katika sala ya Baba yetu tunaposoma pale mwanzo, Yesu anawaambia wasali hivi. Walipomwambia Baba, tufundishe jinsi ya kusali, tufundishe jinsi ya kuomba, Yesu akawaambia salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike hapa duniani kama huko mbinguni. Kwa hiyo tunaomba mapenzi ya nani? Hatuji kuomba mapenzi yetu. Usije ukaenda mbele za Mungu unaomba mapenzi yako. Omba ukipeleka mahitaji yako, ukiomba mapenzi ya Baba yafanye kwenye maisha yako. Haleluya. Tumekwenda mara nyingi mbele za Mungu tukiomba, lakini watu wengi tumeomba kwa makosa, tukitambua hatuna haki mbele za Mungu. Biblia inasema kuomba kwake mwenye haki. Kumbuka, unapaswa kuomba kwa sababu haki ulionayo haukujitakia mwenyewe. Biblia inasema hata haki ya kwenda mbele za Mungu hukuitaka mwenyewe. Kwa hiyo kama haki ya kwenda mbele za Mungu kuomba kuitaka mwenyewe, ina haja gani uombe ukiwa una mashaka? Ina haja gani uombe ukiwa uamini na ukuje useme kwamba wakati mwingine shetani yawezekana amezuia maombi yangu? Nataka nikwambie mimi nimeondoka kwenye hicho kipengele. Shetani hawezi kuzuia maombi yangu na shetani hawezi kuzuia baraka zangu. Nataka nikuhakikishie. Kwa nini? Nimejitambua mimi ni mwenye haki wa Mungu. Biblia inaandika wazi.
Kweli tunaomba kwa imani. Je, katika hiyo imani tumeshaamini kwamba sisi ni wenye haki wa Mungu? Kwa nini tunampa shetani nafasi wakati ule tumetoka kuomba? Wakati mahitaji yetu yamechelewa kuja, tunasema shetani yawezekana amezuia, yawezekana shetani amefanyaje? Yawezekana kuna mchawi fulani anazidi kunishambulia. Huyo mchawi anaweza kumzidi Mungu muumbaji? Biblia inasemaje kuhusu uumbaji wa Mungu? Vitu vyote viko katika ni asili ya uumbaji wa nani? Wa Mungu. Njoo niweke chaji kwenye hii nani. Vitu vyote sistimu yake vipo kwenye uumbaji wa Mungu. Haleluya. Kwa hiyo kama vitu vyote viko kwenye uumbaji wa Mungu, ni kitu gani kinaweza kuzuia maombi yako mwenye haki mbele za Mungu ukiomba kwa imani? Kitu gani kitazuia maombi yako mbele za Mungu ukiomba kwa imani? Hakipo kama utatambua wewe ni mwenye haki. Yawezekana hujatambua wewe ni mwenye haki. Twende kwenye Biblia. Naomba tufungue Biblia yetu katika kitabu cha Warumi. Nitasoma katika kitabu cha Warumi kuelezea habari ya haki ili uelewe nini maana ya haki. Kwamba hii haki tunayozungumzia haikuitaka mwenyewe, yani haikuitaka mwenyewe, bali ni Mungu mwenyewe amekusababishia upate hiyo haki ya kuitwa mwana wa Mungu. Amina. Na ni si tu kwa akili zako, bali ni damu ya Yesu Kristo inayotuhesabia kuitwa tumehesabiwa haki. Haleluya. Kama ukijua wewe umehesabiwa haki, lazima utaenda kuomba mbele za Mungu kwa imani. Hata utaamini haya niyaombayo ni Mungu atanipatia, hata yachelewe, hata yawahi, lakini akuomba kwake mwenye haki kwa faa, akiomba kwa bidii. Tunasikiliza neno haki. Nataka nizungumzie kipengele cha haki. Tumetoka kwenye kipengele cha imani, nataka nijazie kwanza haki, alafu turudi kwenye imani. Kwa hiyo kinachokupasa wewe ni kuomba kwa imani, kwa sababu kwanza haki tunayozungumzia, haukujitakia mwenyewe kuwa mtu mwenye haki, haukujitakia mwenyewe kuwa mwenye haki mbele za Mungu, bali ni haki tunayohesabiwa kwa kazi moja ya Yesu pale msalabani, alipomwaga damu pale Kalvari msalabani, ndipo tunahesabiwa kuitwa wenye haki mbele za Mungu. Tusome Biblia yetu katika kitabu cha Warumi 3:24. Tutaanza pale katika Warumi 3 mstari wa 24. Tutaanza pale kuona maandiko, mstari huo mmoja utatueleza kitu fulani hapo. Tuone kwanza, kwa nini unaomba kwa mashaka? Kwa nini unaomba kwa wasiwasi? Kwa nini unaomba ukiwa haujiamini? Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu hujatambua jambo hili. Mstari wa 24 Warumi 3. Wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Tunaona eh? Mstari wa 24 unaweka bayana wazi kwamba wamehesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Kwa hiyo hata kwamba hii haki tunayozungumzia hapa kwamba mtu mwenye haki anafaa kuomba kwake, mtu mwenye haki anafaa kuomba kwa bidii. Huku kuomba kwake unafaa akiomba kwa bidii. Huyu mtu mwenye haki ni mtu gani? Hii haki anaipataje? Wewe unaipataje haki ya kuomba mbele za Mungu? Tunaipata haki kuomba mbele za Mungu kwa sababu tunahesabiwa haki kwa njia moja tu, bure. Tunahesabiwa haki bure kwa neema, kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Haleluya. Ni ukombozi gani ulio katika Kristo Yesu? Ni ile kazi ya Yesu aliyofanya msalabani, kumwaga damu sisi tuliokuwa mbali wenye dhambi, tuliokuwa hatufai mbele za Mungu, na tulikuwa hatuna jinsi yoyote ya kumwendea Mungu, tulikuwa hatuna jinsi ya kuweza kumuomba kwa imani yoyote, tulikuwa hatufai, lakini kwa ile haki ya Kristo kuchukua jukumu la kufa kwa ajili ya sisi wenye dhambi, tukahesabiwa haki kwa neema bure kabisa kupitia Kristo Yesu aliyekufa msalabani. Amen. Kwa hiyo kazi moja inayotufanya kuitwa wenye haki si kwa ajili ya fedha zetu, sio kwa ajili ya vile tulivyotoa, bali ni kwa sababu ya damu moja ya Yesu Kristo aliyoitoa pale msalabani. Kwa hivyo inatupasa tukienda mbele za Mungu tuombe kama watu ambaye tumekwisha hesabiwa haki, na hayo maombi ya kuomba kwetu kama tulihesabiwa haki yatajibiwa. Tutayaona majibu makubwa kwa kanisa, tutaona majibu makubwa kwa familia zetu, tutaona majibu makubwa kwenye mahitaji yetu tulioenda kuyaomba mbele za Mungu, na tukitambua kwamba si mapenzi yetu bali ni mapenzi ya Baba yatimizwe kwenye maisha yetu. Amen. Jambo la kwanza ni kutambua kwa nini unaomba na ni kwa nini uombe kwa imani. Kwa sababu wewe mwenyewe umehesabiwa haki na Mungu bure kupitia damu ya Yesu Kristo. Si ulilipa chochote. Tuiangalie maandiko yanasemaje. Mstari wa 28 hapo hapo twende tuangalie. Biblia inasema mstari wa 28 nasema hivi: basi twaona ya kuwa Mwanadamu huhesabiwa haki kwa imani pasipo matendo ya sheria. Mstari wa 28 unasema hivi, basi twaona ya kuwa mwanadamu huhesabiwa haki kwa imani pasipo matendo ya sheria. Kwa hivyo hata kama ungelisema utalipa kitu gani, matendo ya sheria ni kana kwamba labda ulitaka kumlipa Mungu fidia ili upate kuhesabiwa haki katika ufalme wake. Mungu bado hakuona inafaa. Maana Mungu anajua wapo matajiri, Mungu anajua wapo watu wenye mali nyingi, Mungu anajua wapo watu wazuri, wapo watu wenye elimu kubwa, labda kwa elimu zao wangefanya kazi kwa gharama zao. Mungu anajua wapo watu wenye nguvu, labda kwa nguvu zao wangefanya kazi ingemfurahisha Mungu, angewapa neema ya kuhesabiwa haki katika ufalme wake. Lakini Mungu akasema never, hiyo haitakiwi, akatoa njia. Hakuna mwenye haki ambaye alihesabiwa haki kwa matendo yake ya sheria, hayupo hata mmoja. Je, wewe hapa nikikuuliza, ulishalipa kitu gani kwa Mungu ili wewe uhesabiwe kwa mwenye haki? Ulishawahi kulipa chochote? Ulishawahi kulipa gharama yoyote? Bali tumeona ni Kristo, mstari wa 24, bali ni Yesu mwenyewe aliyeweza kutupa neema ya ukombozi bure na kuhesabiwa haki kwa njia ya neema bure kabisa. Amen. Kwa hiyo hiyo ndio kazi Yesu aliyoifanya. Amina. Tuangalie mstari sura ya 4 mstari wa 2. Sura ya 4 mstari wa 2 nasema hivi, kwa maana ikiwa Ibrahimu alihesabiwa haki kwa ajili ya matendo yake, analo la kujisifia, lakini si mbele za Mungu. Haleluya. Biblia inasema Paulo anaandika kwa kanisa hili la Rumi, anakuandikia na wewe leo uliokaa hapa, kwamba ikiwa Ibrahimu alijisifia haki, kwamba alijihesabia haki, kwamba Biblia inasema mstari wa 2, kwa maana ikiwa Ibrahimu alihesabiwa haki kwa njia ya matendo yake, analo la kujisifia mbele, analo la kujisifia lakini si mbele za Mungu. Amen. Lakini si mbele za nani? Tunazungumzia mtu mwenye haki. Nazungumzia mtu mwenye haki. Kuomba kwa mtu mwenye haki au kuomba kwa imani. Kuomba kwa imani na kuomba kwa mtu mwenye haki kwa faa, akiomba kwa bidii. Kwanza lazima utambue mimi ni mwenye haki, ndipo unapoomba. Maana pasipo haki hakuna chochote utakachopokea. Haleluya. Sikiliza. Yesu alizungumza haya maneno mahali pengi sana, akazungumza maneno haya. Hapa anatuambia hivi Paulo, kwa maana ikiwa Ibrahimu alihesabiwa haki kwa ajili ya matendo yake, analo la kujisifia, lakini si mbele za Mungu. Ikiwa Ibrahimu kwamba kuhesabiwa yeye amekuwa baba wa mataifa, ikiwa alilipa gharama yoyote, ikiwa alilipa mchango wowote, ikiwa alitumia nguvu yoyote ili aitwe mwenye haki, basi atajisifia, lakini si mbele za Mungu. Akiwa alilipa matendo yoyote, atajisifia kwamba mimi niliweza kuitwa baba wa mataifa, mimi ni Ibrahimu mzao mteule, hivi na hivi. Atajisifia, lakini si mbele za Mungu. Atajisifu kwa sababu ya matendo yake, lakini si mbele za Mungu. Haleluya! Kwa sababu matendo ya sheria hayawezi kutuingiza kuhesabiwa haki. Ibrahimu kwa matendo yake ya sheria asingeweza kuhesabiwa haki. Haleluya, amen. Tuangalie mstari wa 25 hapo hapo hiyo sura. Tuangalie verse ya 25 inasemaje? Inasema hivi, ambaye alitolewa kwa ajili ya makosa yetu. Sorry. Sura ya 4 mstari wa 25. Yes, 25. Ambaye alitolewa kwa ajili ya makosa yetu na kufanywa na kufufuliwa ili mpate kuhesabiwa haki. Haleluya. Umeupata huo mstari unaposema? Mstari wa 25 katika sura ya pili, tumeruka mstari wa pili tumeenda mstari wa 25. Tunaonyeshwa kwamba kama Ibrahimu angefanya kitu hiki kimoja, kwa maana ikiwa Ibrahimu alihesabiwa haki kwa njia ya matendo yake, analo la kujisifia, lakini si mbele za Mungu. Lakini mstari wa 25 unatuambia ambaye alitolewa kwa ajili ya makosa yetu na kufunuliwa ili mpate kuhesabiwa haki. Ni Yesu Kristo peke yake aliyefunuliwa, naye ndiye aliyekufa akafufuka, akafunuliwa kwa ajili ya makosa yetu.
Ili sisi tuhesabiwe kuwa wenye haki mbele za Mungu tunapoomba tukiwa wagonjwa, tukiomba tuhitaji mahitaji fulani, sisi tulihesabiwa haki bure. Hivyo unapoenda kuomba mbele za Mungu, usiende kuomba mapenzi yako au kuomba ukionyesha kwamba wewe ni mwenye haki sana mbele za Mungu. Jionyeshe ni kwamba haki unayo kwa sababu ya damu ya Kristo Yesu aliyeifanya kazi msalabani. Amen. Alifufuliwa ili tupate kuhesabiwa haki. Amen. Ukielewa neno hili utajua habari ya imani. Kwa nini nasema kuomba kwa imani? Kuomba kwa mtu, kuomba kwa imani kunafaa, na kuomba kwa imani huko kunaleta mabadiliko kwenye maisha yetu. Maana imani inaleta mwangaza, maana ni kuwa na uhakika wa mambo unayoyatarajia hapo baadaye, lakini huyaoni sasa hivi. Kwa hivyo kuomba kwa huyo mtu lazima atambue anaomba kwa haki, na hiyo haki hauipati mwenyewe kwa gharama zako. Haki inayozungumziwa hapa ni haki iliyo katika Kristo Yesu, ni haki inayotokana na Yesu aliyekufa msalabani. Haleluya! Sio haki ambayo tumelipa gharama yoyote, sio haki ambayo unalipa ili uweze kuipata, hapana, bali ni damu ya Yesu Kristo imetulipia gharama bure, imetulipia kuhesabiwa haki bure. Yesu aliyekufa akafufuka ndiye amelipa gharama ya kuitwa sisi tuwe wenye haki mbele zake. Amen. Tutaangalia katika Waebrania, Warumi hiyo hiyo 5 mstari wa kwanza. Basi tukiisha kuhesabiwa haki itokanayo katika imani, na muwe na imani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Umesikia mstari wa kwanza, sura ya 5 mstari wa kwanza. Sura ya 5 mstari wa kwanza unasema hivi: basi tukisha kuhesabiwa haki itokanayo katika imani, itokayo katika imani. Umesikiliza haki inatoka wapi? Haki inatoka wapi? Hii haki inatoka katika imani. Umesikiza, inatoka katika imani. Basi tukisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na muwe na amani kwa Mungu. Imani, amani kwa nani? Watu wengi hawana amani na huyo Mungu, hawana imani kwa Mungu. Kwa sababu gani hawana imani kwa Mungu? Wanaomba hawajiamini kama ni wenye haki, ni watoto wa Mungu, na hivyo wamejiweka mbali na huyo Mungu mtakatifu. Umenielewa? Basi na tukiisha kuhesabiwa haki ipatikanayo kwa imani, na muwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya! Ni Kristo aliyekufa msalabani. Ndio maana tunapaswa kuomba kwa imani, kwa sababu Kristo ndiye aliyekuleta umekaa chini. Kristo ndiye aliyekupa akili ya kuomba. Kristo ndiye aliyekupa akili ya kumjua Mungu Baba. Ni Kristo aliyekufa msalabani, sio haki nyingineyo, bali ni haki iliyo katika Kristo tulihesabiwa haki. Haleluya! Kwa hivyo ili tuweze kujibiwa mahitaji yetu, lazima tuombe tukiwa tunajua tumehesabiwa haki, na hata kama tumeomba haijajibiwa sasa hivi, tujue sisi tuna haki ya kuomba hayo, na kama haijatokea tujue ni mapenzi ya Mungu kwetu, na tunazidi kusubiria katika mapenzi ya Mungu kama watu wenye tumetambua ni wenye haki. Haleluya. Ninaposema kwamba nitaizungumzia imani kwa viwango vya ndani zaidi, nataka tuzungumze tukijua kwamba jambo hili, imani ni kuwa na uhakika wa mambo unayoyatarajia, lakini kuomba kwa imani kunafaa mtu huyu atambue ni mwenye haki anayeomba. Ndio maana anasema basi tukisha hesabiwa haki itokayo katika imani, na muwe na amani na Mungu kwa njia ya nani? Ya Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo Paulo anapozungumza maneno hayo, anazungumza akiwa anatambua kabisa kwamba jambo hili linawezekana na linathibitika kwamba tunahesabiwa haki. Namba moja, sisi tumekwisha hesabiwa haki. Lazima tuwe na imani kwa Mungu tunayemuomba. Amen. Anasema mkishajua mmeshakuwa mmehesabiwa haki inayopatikana katika ile imani, basi muwe na amani kwa Mungu kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu kupitia Kristo Yesu tumehesabiwa haki. Hivyo tunapoomba, wapendwa, tuombe tukiwa tumeamini sisi ni wenye haki. Haleluya. Haleluya. Watu wengi tumeenda kuomba mbele za Mungu, na wakati mwingine tumeomba kwa makosa, tukidhihirisha kwamba tunayemuomba ni Mungu ambaye hana nguvu, ni Mungu ambaye hatuna haki naye, labda ni Mungu ambaye amechoka, ni Mungu aliyesinzia, ni Mungu aliyelala, na tukampa shetani nafasi. Wakati hatujajibiwa mahitaji yetu, tunasema shetani amenionea, shetani amenionea, shetani amenitesa, shetani amenitesa. Wala shetani hajakutesa, hapana. Haleluya.
Shetani hawezi kukutesa kwa sababu hana uwezo wowote. Haleluya. Hana uwezo wowote shetani juu ya maisha yako. Amen. Hana uwezo wowote juu ya maisha yako. Kwa nini nasema hivyo? Shetani hana uwezo wowote juu ya maisha yako kwa sababu Mungu ndiye amekwisha kuhesabia haki. Ikiwa mtu amekuja akakwambia badilisha hiyo chaji, badilisha hiyo chaji, badilisha hiyo chaji, toa hii chaji, kichwa changu hicho hamishia pale, weka hicho hicho. Sikiliza, ikiwa amekuja mtu akasema hivi, akasema namna hii kwamba wewe mama fulani, mimi nahitaji hapa nyumbani kwangu utatumia mahali hapa nyumbani pote utapatumia wewe, na asikuingilie mtu mwingine yoyote. Amen. Asikuingilie mtu mwingine yoyote. Wewe ina haja gani ya kuogopa kuwa na kutumia pale nyumbani pote mahali pale? Mtu anakwambia hapa kwenye hiyo ofisi, wewe ndio utakuwa kiongozi wa hiyo ofisi, na popote wewe utatembea kwenye hiyo ofisi, wewe utazunguka kwenye hiyo ofisi, utaangalia kila kitu kinachoendelea hapa. Kwa hiyo usiogope. Ina haja gani ya kuogopa wakati umekwisha pewa haki za pale nyumbani? Eh? Unachopaswa kuwa nacho wewe ni nini? Ni imani. Haleluya. Unachopaswa kuwa nacho hapo ni imani. Mimi nimeshakabidhiwa hapa, kwa hiyo mimi ni mwenye haki. Chochote nitakachokifanya hapa ni haki, chochote nitakachokiomba hapa ni haki, nitakachokisema hapa ni nini? Kwa sababu gani? Umekwisha onyesha mimi nimeamini hichi nilichokabidhiwa. Ndicho kitu alichokifanya Yesu Kristo baada ya kufa. Baada ya Yesu kuchukua jukumu la kufa, tumehesabiwa kuipokea haki ipatikanayo kwa njia ya imani. Amen. Ndio maana anasema Paulo kanisa la Efeso, mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Hivyo kama mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani na mnahesabiwa haki kwa njia ya neema ipatikanayo katika Kristo Yesu, hivyo kama mnaipata hiyo, anasema muwe na amani kwa Mungu wenu. Sasa unashindwaje kuwa na amani kwa Mungu? Watu wengi tumeshindwa kuwa na amani kwa Mungu na kuomba mapenzi ya Mungu yatimie kwetu. Tumekuwa na hofu kwa sababu hatujui sisi ni wenye haki. Nasema katika Yohana 12, yaani Yohana 1:12, basi inasema mkiwa ninyi ni watoto, basi ni watoto mrisio pamoja na Kristo. Inasema basi kama sisi ni wana, ni wana tunayerisi pamoja na Kristo. Yohana ngapi? 1:12. Tuiangalie Yohana chap chap pale tuone. Yohana 1 mstari wa 12 utatuambia jambo. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Hapa kinachopaswa kitu kingine ni wale wote waliompokea wanaohesabiwa haki, walioliamini jina la nani? La mwana wa Mungu wa pekee. Haleluya. Bali wote waliompokea walifanyika kuwa watoto wa Mungu, wana wa Mungu. Amen. Ni wale wote waliaminio jina lake Yesu Kristo, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Unalielewa hilo neno? Ni wale tu waliozaliwa si kwa mapenzi ya damu, bali waliozaliwa kwa mapenzi ya, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa mapenzi ya Mungu peke yake. Hao tu ndio waliohesabiwa haki. Kwa hiyo kama ulimwamini Yesu, imani yako inakuwa thabiti. Haleluya. Yesu alijibu swali hili la watu wenye imani kidogo, lakini alikutosha. Paulo anakuja kusema hapana, ni mwenye haki akiomba kwa imani tena kwa bidii. Kwa hiyo kama una haki mbele za Mungu, omba lolote. Omba lolote mbele za Mungu kwa haki ile uliyotumia, lakini usilazimishe mapenzi ya Mungu. Omba katika mapenzi ya Mungu. Omba lolote ukisema mapenzi yako Baba yatimie katika maombi yangu haya. Sasa yasipojibiwa tunakujaga kuona shida. Kwa sababu gani? Tuliomba mapenzi yetu. Tukiomba mapenzi yetu ndio utakuta mtu amekataa na wokovu ameacha. Utakuta na vile vipindi vya kuja na uzuria kwa sababu alikuwa anaomba mapenzi yake hajatokea. Anapunguza na spidi kuhusu Mungu. Kwa sababu gani? Alikuwa na mapenzi yake mtu huyu. Utanielewa? Utanielewa. Ulikuwa unaomba kitu fulani unataka ukione haraka. Unaomba ukione haraka. Kama hakitatimia haraka, ukapunguza mapenzi yako kwa Mungu, ina maana hapo kulikuwa na mapenzi yako, sio kwa Mungu. Umenielewa ninachosema? Unaelewa ninachosema? Yaani kinachoonekana, ukiona ulikuwa unaombea jambo lako fulani, nahitaji nipate hichi kitu fulani kwa haraka, kitokea hata kesho. Sasa kisipotokea kesho, kitakachoonyesha kwamba ulikuwa unaomba mapenzi yako ni pale kwenye utakuwa unakata tamaa. Utaanza kuonyesha kukata tamaa, utaonyesha kuchoka, utaonyesha kuanza kusinzia, utaanza kuonyesha kuwa mtu wa chini kiimani, utaonekana unaanza kuona hili nalo kama yani nitaenda hata ibadani kwa kusuasua kama nasukuma sukuma hivi, nitaenda kama sasa nabembelezwa bembelezwa ndio niende, nitaenda kama. Kwa nini? Kwa sababu umeshindwa kutambua wewe ni mwenye haki na unaomba katika mapenzi ya Mungu na anayekupa ni Mungu kwa mapenzi yake. Sasa unasababisha, unataka kusema mimi mapenzi yako mwenyewe ndio yalikuwa yanasababisha kile unachokiomba. Kwa sababu ulikuwa umetanguliza mapenzi yako, sio mapenzi ya Mungu kwenye ile imani ulikuwa unaomba. Lakini kama uliomba kwa imani na ukaweka na muomba ni Mungu, hapo ndio mapenzi ya Mungu. Lakini kama ulikuwa unaomba hujamuonesha unaomba ni mapenzi ya Mungu, ulikuwa unalazimisha mapenzi ya Mungu yafanye, utapata tabu katika kila wakati unapoomba. Lakini kama ulikuwa unaomba lakini unaomba ni Mungu atende, ulikuwa ulazimishi katika maombi yako, hata yasipotokea dakika hii utasema mapenzi ya Mungu. Tumsikilize Yesu anaendelea kutuambia. Yesu alizungumza kwenye Mathayo 17:18 hadi 20. Yesu alizungumza maneno haya hapa. Mathayo 17 mstari wa 20 pale, tukianza 18 pale, Yesu alisema maneno haya hapa. Wanafunzi wake walikuwa wanashangaa shangaa. Yesu akamkemea pepo, naye akamtoka yule kijana akapona tangu saa ile. Hapa kuna habari za Yesu alikuwa anamkemea pepo wa kijana mmoja yule tulimsoma katika Marko wiki zilizopita. Injili hii tena inarudia. Kisha mstari wa 19, kisha wale wanafunzi wake wakamwendea kwa siri faragani, wakasema, mbona sisi hatukuweza kumtoa pepo? Mstari wa 20 una majibu. Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Sikiliza Yesu alichowaambia. Wale jamaa walienda kusema hivi, kwa nini sisi hatukuweza kumtoa pepo? Unajua kwa nini Yesu ameuliza swali hilo? Na ni kwa nini Yesu amewajibu hivyo? Yesu amewajibu kwa sababu tayari wana haki, walikuwa na Yesu wakati wote, walikuwa wanamwamini na wanaona miujiza. Lakini Yesu akawaambia kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Walikuwa na haki lakini imani ndogo. Inawezekana una haki, umehesabiwa haki kabisa, ni mwana wa Mungu, lakini katika haki hiyo hiyo hauamini kama unaweza kuponywa ugonjwa huu, hauamini kama HIV inaweza ikaondoka, hauamini kama kansa inaweza ikaondoka, hauamini kama unaweza ukapata kuwa tajiri mkubwa katika hichi kijiji mpaka watu wakakushangaa, hauamini, lakini umehesabiwa kuwa mwenye haki mbele za Mungu. Unaelewa ninachosema? Tayari umehesabiwa kuwa ni mwenye haki, lakini imani yako haiamini kama unaweza ukaponywa kansa, ukaponywa HIV, ukaponywa macho ya upofu ukaona, lakini umehesabiwa kuwa mwana wa Mungu. Lakini tatizo lako upungufu wa imani. Lakini Yesu anataka kudhihirisha kwamba kwa upungufu wa imani hakuwezi kutokea muujiza. Ndio maana hata yule pepo hakumtoka yule baba, yule mtoto wa yule baba. Yesu akasema hivi, upungufu wa imani yenu. Kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, utauambia mlima huu ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala hakutakuwako neno lisilowezekana. Unaelewa hilo neno la Yesu? Yesu akawaambia ni kwa sababu ya upungufu wa imani, lakini mkiwa na imani hata kidogo kama punje ya haradali. Unajua punje ya haradali? Ni haradali iko kwa nyumbani kwenu, wengine mnakula matunda yake ni mazuri, watoto wanapenda kula matunda yake mazuri. Ina mbegu ndogo ndogo kama mayai ya funza. Nani anamjua funza? Nitumie labda funza. Funza nani alishamuona? Yes, wapo mliomuona funza. Funza baada ya kukomaa, ukimpasua aliyokomaa, ana mayai kidogo kidogo kingi sana. Punje ya haradali ni ndogo kama yai la funza. Kwa hiyo Yesu anazingatia, anasema kama mtu akiwa na imani kama mbegu, kama punje ya haradali kidogo, anaweza akamwambia mlima huu ng'oka, uende huko, uende huko, nao hautaonekana tena mbele yake. Lakini anachozingatia anasema hivi, anasema hata hakutakuwa na neno lisilowezekana kwa mtu ambaye atakuwa na imani hata kidogo kama punje ya haradali. Ina maana tunaona mtu anaweza kuwa amehesabiwa haki, Lakini hana imani hata kidogo kama punje ya haradali. Hawezi kuambia hata pepo la mafua ondoka, likaondoka. Limeng'ang'ania. Unaweza kuwa umehesabiwa haki, lakini kitu kingine, unaweza kuwa na imani lakini hauamini kama umehesabiwa haki. Kwa hivyo utaenda kuomba mbele za Mungu ukiwa kama mtu mwenye hauna haki. Unaomba kwa mashaka, unaomba kwa wasiwasi, unaomba kwa uoga, sijui hata niliomba kama yamepita, sijui hata kama niliomba nimepita. Ndio maana nimekusomea maandiko haya kwamba Yesu anasema kwamba Paulo anasema kwamba mmehesabiwa haki sio kwa sababu ya vile mlivyotaka nyinyi, bali ni kazi ya msalaba wa Yesu umewahesabiwa kuwa wenye haki. Sio kwa sababu mlilipa gharama yoyote kwa matendo yenu, bali kwa sababu ya uzuri wenu, bali mmehesabiwa haki kwa kazi ya Kristo ya damu iliyomwagika msalabani. Kwa hivyo kama unaomba, omba ukiwa unaomba kama mtu ambaye unajua kabisa nimehesabiwa haki. Haleluya. Haleluya. Mstari wa 21 anasema, lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Mstari wa 21. Namna hii haitoki pasipo kwa kusali na kufunga. Kufunga huko nafikiri kufunga nini? Kufunga kuacha kula. Kufunga kuacha kula. Kuna vitu vingine haviondoki bila kuacha kula. Kuna mipepo mingine haiachi mtu bila kuacha kula. Kuna mitabia mingine haitakuacha bila kuacha kula. Kuna vitu vingine haviwezi kuja kwako bila kuacha kula. Lazima uutiishe mwili kwa kuacha chakula aidha asubuhi mpaka jioni, kisha uingie kwenye maombi. Uruhusu fahamu za mbinguni zishuke kwako, kwa kuwa wewe ni mwenye haki. Utaona imani yako inazalisha. Haleluya. Yesu akawaambia hivi, lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Nao walipokuwa wakikaa Galilaya, Yesu akawaambia, mwana wa Adamu anakwenda kutiwa katika mkono wa watu, nao atauawa, na siku ya tatu atafufuka. Hichi cha kufufuka siku ya tatu ndicho kilikuhesabia haki wewe. Unaenda mbele za Mungu, omba kama mtu mwenye imani, omba kama mtu uliyekwisha kupewa haki mbele za Mungu. Wakristo wengi hatuna majibu ya maombi yetu. Wapendwa wengi hatuna majibu ya maombi yetu kwa sababu tumeenda mbele za Mungu tukiwa kama watu ambao hatuna haki. Bado tumepewa haki, lakini tuna mashaka tunapoomba. Tunasema tuna imani, lakini hatujui haki zetu mbele za Mungu. Je, ni wewe uliyekufa msalabani? Ni wewe uliyekufa msalabani mwenyewe ujihesabia haki kwa damu yako? Si wewe. Tusome katika kitabu cha Wakorintho. Wakorintho wa kwanza sura ya 6:11. Soma Wakorintho wa kwanza sura ya 11. Twende pale. Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 11. Twende pale. Sura ya 6 mstari wa 11, Biblia inasemaje? Inasema hivi: na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii, lakini mlioshwa, lakini mlioshwa, lakini mlitakaswa, lakini mlihesabiwa haki katika jina la Bwana Yesu Kristo na katika Roho wa Mungu wetu. Mtume Paulo anasema haya maneno, amesema hapa chini kwa namna hii. Kwa nini mlikuwa namna hii? Ukisoma mstari kuanzia wa 9 mpaka wa 10 anaeleza, hamjui ya kwamba wazalimu hawezi kuurithi ufalme wa Mungu, washerati, wazinzi, wachawi na kadhalika, walevi, watamanio, na watu wanaojikinai, wala wanyang'anyi. Ndio hapa anakuja kusema mstari wa 11, baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii, lakini mlioshwa, lakini mlitakaswa, lakini mlihesabiwa haki katika jina la Bwana Yesu Kristo na kwa Roho wa Mungu wetu. Mtume Paulo anasema. Mtume Paulo anazingatia kwamba zamani tulikuwa watu ambaye tufai. Tambua hapa kuna watu mlikuwa wabaya, wachafu. Lakini haki iliyokuja kukuondoa katika zile zama sio haki ambayo uliipata wewe kwa kulipa deni la gharama yoyote ya fedha au mali yoyote, bali ni damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani na kwa Roho wa Mungu wetu. Haleluya. Roho Mtakatifu ndiye aliyetufanya kuhesabiwa haki, Roho Mtakatifu na kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya. Kwa hivyo mpendo, unapoomba jioni hii, hebu nenda uombe kama mtu mwenye haki, kwa sababu wewe mwenyewe ulikuwa mnyang'anyi, ulikuwa dhalimu, ulikuwa tapeli, ulikuwa jambazi.
Lakini damu ya Yesu Kristo iliyofanya kazi ya kutusafisha, damu ya Yesu Kristo ndio ilituhesabia haki, ndio ilitufanya tuhesabiwe haki mimi na wewe. Kwa hivyo tambua wewe ni mtu mwenye haki, omba kwa imani mbele za Mungu leo. Unapoenda kuomba mahitaji yako, omba kwa imani. Usiombe ukiwa mtu mwenye mashaka, usiombe kama unaomba mapenzi yako, bali omba mbele za Mungu, mapenzi ya Mungu yatendeke, yasimame kwako. Haleluya, haleluya, haleluya. Inasemaje katika Galatia 2? Mtume Paulo kwa Galatia 2 anasemaje? Tutaenda kuomba, wala usiwe na mashaka. Tutaenda kuomba. Bado muda kidogo tunaenda kuomba. Amina. Bado muda wa kuomba upo. Lakini nataka nizungumzie ndani sana kuhusu imani. Nazungumzia kuomba kwa imani. Ndio somo letu, kuomba kwa imani. Lakini je, kuomba huko kwa imani? Tutaombaje? Tutaomba tusipojitambua. Tunaweza tukawa na imani lakini hatujitambui mbele za Mungu ni kina nani. Lazima tujitambue mbele za Mungu, sisi ni wenye haki, ni watoto wa Mungu. Kama tumehesabiwa haki na Mungu, sio wewe mwenyewe ujihesabia haki. Unajua kuna watu wanakuja kanisani bado wamejihesabia haki wenyewe. Na mwingine yupo kanisani anasema mimi ndio nilimleta huyu kwa Kristo. Na anajihesabia haki, yeye ndio alimuokoa. Na yeye huyo mtu aliyeletwa na fulani, na yeye anasema kwa sababu nililetwa na fulani, ni fulani aliyeniokoa. Sio huyo aliyekuokoa, ni damu ya Kristo iliyofanya kazi msalabani ndio iliyokusafisha wewe na kukuleta hapa. Amen. Amen. Nataka tusome katika Wagalatia, tumwangalie Paulo kwa Wagalatia sura ile ya ngapi? Nataka tuangalie sura ya 2 mstari wa 16. Sura ya 2 mstari wa 16, Biblia inasema hivi. Mtume Paulo alipofika kanisa la Galatia, anawatia moyo tena. Hali tukijua ya kuwa mwanadamu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria, bali kwa imani, kwa imani ya Kristo Yesu. Sisi tulimwamini Kristo Yesu ili tuhesabiwe haki kwa imani ya Kristo, wala si kwa matendo ya sheria. Maana kwa matendo ya sheria hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki. Unasikia huo mstari, funga kazi. Umemsikia Mtume Paulo hapa? Mtume huyu alipewa maono makubwa sana na Mungu, na ni mtume aliyepitia kipindi kizito. Sikiliza, narudia. Hali tukijua ya kuwa mwanadamu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria. Yaani mwanadamu hawezi kuhesabiwa mwenye haki mbele za Mungu kwa sababu ya kazi aliyoifanya, kwamba yeye anajilinda na mitego mingi ya adui, anajihesabia haki fulani, yuko anajihesabia yani mambo fulani, nitafanya hili, nitafanya hili, nitafanya hili ili nipate kuwa mwenye haki mbele za Mungu. Si kweli. Sikiliza. Bali kwa imani ya Kristo Yesu, sisi tuliomwamini Kristo Yesu ili tuhesabiwe haki kwa imani ya Kristo. Tumehesabiwa haki kwa imani ya nani? Kwa imani ya nani? Hatuhesabiwi haki kwa imani yetu pekee. Tulikuwa wenye dhambi, tuliamini kazi ya msalaba wa Yesu. Tunahesabiwa kuwa wenye haki kupitia imani ya Kristo Yesu aliyetufia wapi? Msalabani. Ndio tunahesabiwa haki. Tunahesabiwa haki kupitia imani iliyo katika Kristo aliyeshinda kifo na mauti na kaburi likamtapika. Ye, tunaweza kusimama katika imani iliyo ndani yake tukahesabiwa haki. Ni imani ya Kristo iliyompeleka msalabani, na sisi kupitia imani hiyo ya Kristo tunahesabiwa wenye haki mbele za Mungu. Amen. Anasema hivi, anasema kwa Kristo Yesu, sisi tuliyemwamini Kristo Yesu ili tuhesabiwe haki kwa imani ya Kristo, wala si kwa matendo ya sheria. Maana kwa matendo ya sheria hakuna mwenye mwili hata mmoja. Hakuna mwenye mwili aliyehesabiwa haki hata mmoja. Mtume Paulo anasema hivyo, hakuna mwenye mwili hata mmoja aliyeweza kuhesabiwa haki kwa matendo yake ya sheria, kwamba ninaweza kufanya kazi sana ili nipate kibali cha kujibiwa maombi yangu. Hapana, bali ni kuomba ukiwa umeamini kwamba mimi ni mwenye haki, nimesamehewa dhambi na Kristo aliyekufa msalabani, na mimi ni mtoto mwenye haki, nimehesabiwa mbele za Mungu, kuomba chochote nitapewa. Ni sawasawa na baba mwenye watoto. Mimi ni baba mwenye watoto nyumbani. Haleluya. Ninajua watoto wangu mimi ndio nitakaowapatia haki ya mahitaji yao ya shule na ada na mambo yote. Amena. Hakuna baba mwingine atakaye kuja kuwapatia mahitaji hayo. Ni mimi niliye baba wa familia ndiye napaswa niwapatie haki watoto wasome, au watoto waendelee kuvaa, walipiwe ada, waendelee na masomo. Ni mimi baba. Kwa nini? Mungu anasimama kama baba yetu mbinguni na ndiye anayetuhesabia haki zote. Hivyo Mungu anachukua mfano wa baba, anatoa ule ubaba mbinguni, anatupa mababa wa kimwili hapa duniani, anatuonyesha wa baba tulivyo, na ndivyo sisi tupige picha ya ubaba wetu hapa duniani, tuone ndiye ubaba alionao mbinguni. Kama sisi mababa wa hapa duniani tunaweza kuwapa watoto wetu vipawa vyema, ili waweze kupendeza, waweze kustawi vyakula, waweze kuishi katika elimu, waweze kufaulu mambo ya duniani, ndivyo baba yetu wa mbinguni anavyotupa haki ya uhaki ya sisi kwenda mbele zake kuomba mahitaji yetu ya kila namna tunayohitaji kila siku, afya zetu au ni magonjwa tuponywe, baraka za mwilini, tupate viwanja, tupate nyumba za kukaa, tupate amani ya kutawala na kulala na kuishi maisha mazuri. Ni baba yetu wa mbinguni. Tukitambua maneno haya kwamba baba wa mbinguni ni baba anayetupatia haki zetu tunapomuomba. Biblia inatoa mfano kwa baba mmoja katika Marko na mama mmoja mjane. Huyu jamaa mmoja alikuwa ni hakimu. Hakimu huyu alikuwa ni dhalimu katika kitabu cha Luka 18. Na mama mmoja mjane alikuwa na jirani yake wamekosana, yani hawaelewani. Hawaelewani kwa jambo la kupatana, hawazungumzi vizuri. Huyu mama akaenda kwa hakimu, akamwambia hivi, hakimu, naomba unipatie haki na huyu jirani yangu, adui yangu. Huyu ni adui yangu maana tumekosana, naomba unipatie haki na mshtaki wangu huyu. Hakimu huyu alikuwa hamchi Mungu, yani maana yake ana utii mbele za Mungu. Biblia inasema mama huyu kwa kuwa alikuwa anamwendea muda mara mara kwa mara, anaenda kumwomba mara kwa mara, mara kwa mara. Huyu hakimu dhalimu alisema moyoni, ngoja nimpatie haki huyu mama asije akanichokesha kuniijaijia kila siku, acha nimpatie haki na adui yake. Biblia inasema kama huyu kazi dhalimu aliweza kutamka maneno haya, alikuwa hamchi Mungu. Je, si zaidi baba yenu wa mbinguni atawapatia mema ninyi mnayemuomba usiku na mchana? Kwa hivyo kama ninyi mnayemuomba Mungu mkitambua haki yenu katika huo ubaba wa Mungu, katika huo ubaba ambao ametupatia Kristo, katika huo utoto na baba yetu wa mbinguni aliyotuunganisha Kristo, kwamba sisi ni wenye haki, yoyote tutakayoyaomba tutayapokea kama tutaomba sawasawa na mapenzi ya Mungu, na tutaomba mapenzi yetu. Haleluya. Kwa hiyo ili tuombe kwa imani tuone majibu, ni kuomba tukiamini tuna haki mbele za Mungu ipatikanayo katika Kristo Yesu. Ipatikanayo katika Kristo Yesu. Sio imani tuliyoipata sisi, sio haki tuliyoipata sisi wenyewe, bali ni imani ya Yesu aliyokuwa nayo kwenda mpaka msalabani, akafa kwa akamwaga damu kwa ajili yako mimi na wewe. Kwa hivyo tunahesabiwa haki kwenda kuomba chochote mbele za Mungu. Ni nini ambacho unakipitia jioni ya leo kigumu kwenye maisha yako? Nenda mbele za Mungu kama mtoto wa Mungu mwenye haki. Ulikwisha kuwa mwenye haki mbele za Mungu. Omba mbele za Mungu kama mtu mwenye haki. Omba kama baba unayemwomba baba ambaye sio baba yatima. Watoto yatima wakienda kwa baba ambaye ni baba yao wa mlezi wa yatima, wanamwendea kwa hofu na mashaka. Wataomba wakiwa hawaamini kama atawapa. Wataenda wataomba, watasema sijui kama atatupa, sijui kama atatupa. Lakini watoto wake wakienda wanawapa kwa urahisi, na wale watoto ambao ni yatima wanaenda wanaomba, wanahisi kwa mashaka, wanaomba kwa mashaka. Lakini usimwendee Mungu kama yatima jioni ya leo. Hebu mwendee Mungu kama mtoto wa Mungu uliyehesabiwa haki kupitia damu ya Kristo Yesu. Na lolote unakaloliomba, amini umepokea sawasawa na neno la Yesu toka Mathayo 21:22. Yoyote myaombayo katika sala mkiamini yamekuwa ya kwenu. Hayo ni ya kwenu. Usifanye haraka kuweka kwamba Mungu hajanijibu. Mungu amekwisha kujibu kila neno liloomba, bali wewe kaa katika kusubiria. Biblia inasema katika Methali, ana heri mtu yule aningojae kila siku malangoni pangu, akisubiria kwenye vizingiti vyangu. Ni nani atakayesubiria malangoni penye milango wakati mwenye nyumba anakuja asimuone? Ni Yesu Kristo atakapokuja katika imani ya mtu ambaye yuko waziwazi ameweka imani na aliomba huyo mwenye haki akadhihirisha, naomba gari, ninaomba amani, ninaomba afya, ninaomba elimu ya watoto wangu, ninaomba taifa langu liinuliwe, ninaomba amani ya kijiji changu kiinuliwe, ninaomba watu wafunguliwe wapokee wokovu wa Bwana. Ukiwa katika hiyo imani, baada ya kuomba utayaona matunda Ya maneno ya kinywa chako. Utaona maneno na matunda ya maneno yako yataonekana kwenye maisha yako. Omba kwa imani kama mtoto mwenye haki, maana kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Omba kuomba kwa bidii simaanishi kila siku lazima utakuwa unakaa unaomba, lakini ukiomba pia kaa katika bidii ya yale maombi yako kwamba yapo yanajibiwa mbele za Mungu. Kaa kama mtoto mwenye haki, kaa kama mtoto mwenye haki mbele za Mungu. Dhambi mbaya mbele za Mungu, dhambi ya kwanza ni kukata tamaa. Kukata tamaa kunamaanisha unasema Mungu hayupo, ndio maana hajajibu mahitaji yangu. Umenielewa? Dhambi ya kukata tamaa ni dhambi mbaya inayomaanisha kwamba umemkataa Mungu hayupo, hata kama hujasema Mungu hayupo. Yaani ile kukata tamaa tu umemaanisha Mungu hawezi kwenye mahitaji yako, hayupo. Na hapo unaanza kupiga picha kwa waganga wa kienyeji, kumpa nafasi shetani. Lakini kama utaendelea kuweka macho yako kwa watumishi wa Mungu, inamaanisha unasema Mungu bado anaweza kwenye mahitaji yako. Haleluya, haleluya. Utakuwa unanielewa sasa ninachokisema. Mpaka hapo utakuwa umeelewa ninachokisema. Unapoomba wakati wowote, usije ukasema Mungu asikie maombi yangu. Mungu anasikia maombi yako, maana anasikia maombi ya mwenye haki. Hiyo haki ulionayo wewe ya kuja kukaa hapa kanisani sio haki uliyojitakia ndani yako. Hiyo haki ya kuwa na wokovu wa Yesu sio haki uliyoitaka mwenyewe, ni haki uliyoipata kwa kuhesabiwa haki kupitia damu ya Yesu iliyomwagika wapi? Msalabani. Mtume Paulo anasema ni ile haki ipatikanayo kwa imani iliyo katika Kristo, sio haki kwa matendo yako ya sheria, kwamba ulikuwa mzuri na elimu kubwa, kwamba ulikuwa na magari na machumba ukamwonga Mungu. I don't know, bali ni haki inayopatikanayo kwa imani wa kumwamini Kristo aliyekufa msalabani. Kama unaendelea kufanya huduma, fanya ukiwa una imani. Kama unaendelea kuomba, omba ukiwa na imani, maana inampasa mtu aombaye awe na imani. Haleluya! Omba kwa imani, omba kwa imani, maana yafaa sana kwake mtu mwenye haki kuomba kwa bidii, kuomba kwa imani. Lakini lazima utambue kwamba mimi ni mwenye haki mbele za Mungu, mimi ni mtoto wa Mungu. Huwezi ukaenda kumwomba baba ambaye humjui, baba naomba kitu fulani, ukawa na ujasiri wa kumwendea. Utaweza kumwomba kwa ujasiri. Lakini ukijua Mungu Baba wa mbinguni ni baba yako, utamwendea kwa ujasiri kumwomba, baba, ninaomba. Na kama hajakujibu sasa hivi, huwezi ukasema baba hajanijibu. Swala la kusema tu hajanijibu, umekwisha kosea, umeonyesha Mungu hayupo. Mungu kujibu kwake, kuna mahitaji unaomba wewe angekujibu kesho uyapokee kesho. Yawezekana angekujibu ulipokea kesho, kesho kutwa ungelikufa nalo. Yawezekana nakupa kipindi kirefu, kipindi kitambo kidogo, ili akisha kuletea jambo lako ulilokuwa unaliomba liwe sawasawa na uweze kulimiliki vizuri. Kuna watu mko hapa mnaomba Mungu ungenipa pesa nyingi nijenge ghorofa. Yawezekana akikupa pesa nyingi ya kujenga ghorofa kesho tu, kesho tu hapo hapo, ungewezekana hata ghorofa na kumwacha ungemwacha, ungesema ni akili zangu nimepata hela. Lakini Mungu anakupitisha kwenye njia fulani fulani. Ndio maana aliwatoa wana wa Israeli akawapitisha jangwani kuwaonyesha kwamba hata mtakapofika Kanaani siseme ni sisi wenyewe tulijiwezesha, bali ni kwa uwezo wa mkono wa Mungu tulifika Kanaani. Amen. Leo nilikuwa nashuhudia, nimetoa ushuhuda, nilikuwa nashuhudia jinsi gani nilitoka kijijini mpaka kwa hapa leo. Kwa hapa leo mbele yako ni ushuhuda. Kutoka kijijini kuja mjini ni ushuhuda. Nilitoka nyumbani mwaka 1998 kwa njia ya kutoroka, nimepanda gari la ndizi. Hawa sijui kama anafahamu. Sijui kama alikuja akaambiwa alipokuwa, maana alikuwa anadhani ametoa anazaliwa zaliwa huko karibu. Ani bado mdogo mdogo, alikuwa anadhani amezaliwa bado mdogo mdogo. Kipindi hicho napanda gari la ndizi na kuja mjini. Kwa nini? Ndani yangu kuna kitu Mungu ameweka ili leo uje ukisikie. Kama sio njia hizo, labda nisingekuwepo leo hapa mbele yako. Lakini natoka kijijini, nimetoka kuchunga mifugo ya baba, nikaifungia ndani, nikavaa suruali ya pili juu ya nyingine. Kwanza nikavaa ile la kuchungia nikaweka pembeni. Nikavaa suruali ya pili nzuri nyeupe, nikavaa mbili kwa pamoja. Nikavaa mashati mawili, nikavaa viatu, nikaondoka mjini bila begi. Nikapanda gari la ndizi iliyobeba ndizi kwenda juu roli. Roli hilo lilikuwa la mzee mmoja anaitwa Tarimo. Maana alikuwa matajiri kipindi hicho kule kijijini. Kule Mpanda mjini. Nikapanda hilo gari na dada mmoja wa pale kijijini. Dada akaniambia, hivi baba yako ukirudi si atakuwa? Nikamwambia acha mimi niende mjini. Naondoka mjini kwa njia ya hatari. Na kwenda sina mwenyeji ambaye atanipokea kiurahisi na wala sijui alipo. Nimefika mchana saa kama mchana kabisa saa 6 pale sokoni. Baadaye pale sokoni nikaanza kutembea natembea na njia kama mwenda wazimu.
Naenda hivi mpaka pale narudi, afu sijui nakwenda. Baadaye nikakutana na mtu ambaye sasa ni baba shangazi yetu ambaye ni kama baba mdogo tunamuita, maana huko kaka yetu ameoa. Nikakutana naye njiani yule baba. Kaambia baba, akasema wewe umefuata nini huku? Akaniita jina langu la asili, Kadogo, umefuata nini huku? Nikamwambia mimi nimekuja huku lakini sasa baba mimi sina pa kufanyaje? Na nikamwita mkwe, ni mkwe yule. Mkwe, mimi sina mahali hapa pa kulala leo. Yaani unavyoona hapa natembea tembea hivi na zura zura tu. Nyumbani umeaga? Nikamwambia mimi sijaaga. Pale pale ndio akatuma taarifa nyumbani wale. Mimi nikaendelea kukaa mjini. Nikakaa mjini, nikatafuta kazi za huku na kule, nikaanza kufanya kazi zenye changamoto kubwa, nikaanza kupitia, nikalala kwenye mkeka, nikang'atwa na nge, nikaendelea kupambana, nafanya kazi sehemu moja hivi, narudi usiku huko. Hivyo hivyo. Lakini maisha kutoka kijijini kuja mjini ni ushuhuda, ili nikuambie kwamba hata sasa Mungu anaweza. Yawezekana sasa hivi kuna kipande unakipitia, unasema inawezekana nimechelewa. Hujachelewa, kaa katika imani, unapoenda ni hapo ng'ambo tu, Mungu atakutokezea. Mimi ninapita kwenye vipengele vyote hivyo, nakuja mpaka Morogoro bado napitia vipengele. Napotea, naenda Ifakara, nalala kwenye gesti ya kunguni, napigwa na kunguni. Lakini kumbe Mungu kuna kitu amekiona ndani, anataka kesho kiende kiwasaidie watu, kesho kiweze kuwainua watu, kesho kiweze. Kama sio mpango wa Mungu nisingelikuwepo mbele yako leo. Labda ningekuwa kijijini saizi mlevi wa Kongo nimeisha, ama nimekwisha kufa. Umenielewa ninachosema? Mungu anakupitisha mahali usije ukasema Mungu ameniacha. Ni dhambi kubwa na mbaya. Mungu anakujua wewe ni mtoto wake kwa sababu ameshakupa haki ipatikanayo kupitia damu ya Yesu aliyekufa akafufuka. Kupitia imani ya Kristo wewe umehesabiwa haki. Kristo imani yake ilimruhusu kwenda msalabani kwa ajili ya wewe mwenye dhambi. Sio wewe uliyelipa gharama, ni Yesu aliyelipa gharama. Wewe unaenda kwa Baba wa mbinguni kama mtoto ambaye umepewa haki nyumbani kwa baba fulani. Amen. Sasa hivi mko hapa mjini, mkirudi nyumbani kwenu mnarudi kwa wazazi wenu, mnasema baba, nimerudi nyumbani. Atakukataa? Anakukataa? Baba, hapa nyumbani nimeona hichi kitu nakiomba na mimi kinisaidia. Atakupatia, si ndio? Ndivyo ulivyo kwa baba yako. Mrudie jioni ya leo kwa maombi. Mwambie baba, yawezekana nilikukosea, nilifanya vibaya. Ninaomba unirehemu baba, nimerudi, nimetambua kumbe mimi ni mwenye haki wako. Imenipasa tu kuendelea kuomba hata kama kikutokea ni mapenzi yako. Wakati mwingine niliangalia ni mapenzi yako, kumbe ni mapenzi yako baba, naendelea kukuomba. Amen. Simama juu kwa miguu yako miwili. Tunaenda kuomba jioni ya leo. Alika watu watano kama unaweza, au 20 kabisa, uje nao hapa, tujae hapa, au 100. Alika hata watu 100 tuje nao hapa leo. Mtauona mkono wa Mungu siku ya leo ulivyokuwa mwepesi juu ya watu wenye mateso. Mkono wa Mungu utakuwa mzito juu ya mapepo. Mkono wa Mungu utakuwa mzito kwa wenye magonjwa usiku wa leo. Magonjwa hayatakaa hapa, yatulie usiku wa leo. Magonjwa yatatetemeka kama vile yamepigwa kwa kwashakwasha yenyewe. Yatatetemeka, ya mapepo yatakimbia, hayataingia huo mlango, ni marufuku. Hata uchawi utasogelea mazingira haya, maana Bwana anaenda kuachilia uweza na moto wake usiku wa leo. Nimesema wewe ni mtoto, umepewa haki kwa Baba. Kwa sababu gani? Umehesabiwa haki kupitia damu ya Yesu Kristo. Sio wewe ambaye matendo yako ulifanya mazuri ukahesabiwa haki. Hapana. Yawezekana umeomba muda mrefu umekata tamaa. Usikate tamaa kwa sababu unaye Baba. Omba mapenzi ya Mungu, si mapenzi yako. Yesu alisema, Baba, ikiwa ni mapenzi yako kikombe hichi kiniepuke. Ikiwa ni mapenzi yako kikombe hichi kiniepuke. Ikiwa ni mapenzi yako kikombe hichi kiniepuke, lakini si mapenzi yangu, yako yatimie. Mapenzi yako yatimie, lakini sio yangu, yako yatimie. Je, ni mapenzi gani ya Mungu ulishawahi kuomba? Je, wakati wote umekuja kanisani uliomba mapenzi ya Mungu yatimie kwako, au ulikuwa unaomba sawa sana mapenzi yako wewe tu? Baba Mungu, naomba hichi, nipe nyumba. Inawezekana Mungu akikupa nyumba, labda ungekufa siku hizo hizo chache kwa sababu ya nyumba yako. Mungu amekusogeza kipengele cha mbele ili uweze kupatia pale mbele. Inawezekana angekupa gari, sasa hizi ungekuwa umegongwa kufa ajali, labda gari lako liko pale mbele kidogo. Yawezekana sasa hizi ungekuwa labda ni mfanyabiashara, labda Mungu anasema angekupa biashara ungeacha na wokovu. Biashara yako iko hapo mbele. Endelea kuomba mbele za Mungu. Mapenzi ya Mungu ni kuomba mikononi mwa Bwana. Na usije ukasema ndugu yangu ndio ameniloga, sijui na sasa mambo yangu yameshindwa kupenya, fulani ananiloga. Acha uchawi wa namna hiyo, unaloga maisha yako. Mwenye haki mbele za Mungu huwezi kulogwa tena. Mwenye haki mbele za Mungu mchawi hawezi kuzuia maombi yako tena. Mwenye haki mbele za Mungu mapepo hawezi kuzuia maombi yako tena. Haleluya. Achana na kuniambia kwa nini imeandikwa kwa Daniel maombi yake yalikuwa siku 21. Yule ni Daniel, wewe sio Daniel. Wewe upo, ni wewe ni wewe, yule ni Daniel na zama zake. Wewe umeokolewa katika Kristo na unatembea katika neema. Vita yako sio sawa na Daniel. Vita yako iko katika ulimwengu wa roho. Unapigana vita katika ulimwengu wa roho. Upigani vita vya mapanga kama Agano la Kale dodo.
Biblia inatuambia hatimaye uwe hodari katika Bwana, katika uwezo wa nguvu zake. Tunapigana vita vya kiroho. Tunaenda kuomba. Nataka uombee akili yako, afya yako ya imani, afya yako ya kujitambua mimi ni nani mbele za Mungu. Kwanza unataka umwambie Mungu, Baba wa mbinguni, wewe ndiye baba yangu, ninakuhitaji sana kwenye maisha yangu. Wakati fulani nilikutenda dhambi, nilipokwenda kinyume na mapenzi yako, niliyafanya ambayo sio ya kueleweka, nikaona kwamba hujanijibu mahitaji yangu yale, na kwa kutokuona umenijibu mahitaji yangu nilipa nafasi shetani, na kwa kumpa nafasi shetani nilitenda dhambi. Bali ninatubu leo, wewe ni Mungu. Hata kama niliomba ya kutokea, bado wewe ni Mungu, kwa sababu maombi yangu yako kwenye mikono yako, mahitaji yangu yanatoka kwenye mapenzi yako. Je, ni mapenzi yako hata kuja duniani? Hata kuja mtoto wa kiume na wa kiume na wa kiume na wa kiume ni mapenzi ya Mungu, sio mapenzi yako. Hata kuja wa kike na wa kike na wa kike ni mapenzi ya Mungu, sio mapenzi yako. Huwezi ukalazimisha mapenzi ya Mungu. Naomba mtoto wa kike, naomba mtoto wa kiume, iko kwenye mapenzi ya Mungu aliyeumba tumbo la uzazi wako. Ni masaida na mando hela baba yandu rubosha ranta ramari amando rubosha reto ramando rababosa kando rubosha. Baba, achilia nguvu zako, wema wako na si uwepo wako tembee, nguvu zako zitembee, Roho Mtakatifu tembea, peleleza kwa watoto wako hawa, peleleza maisha yao, peleleza walivyokuomba usiku na mchana, peleleza maisha yao, peleleza Roho Mtakatifu kabla hatujazama katika kuomba zaidi. Ruhusu Roho Mtakatifu apeleleze kwenye maisha yako. Ruhusu Roho Mtakatifu apeleleze njia zako. Ruhusu Roho Mtakatifu apeleleze maisha yako. Ruhusu Roho Mtakatifu apeleleze moyo wako. Ruhusu Roho Mtakatifu apeleleze nyumba yako. Ruhusu apeleleze nyumba yako. Moyoni mwako ni nyumbani mwako. Bila moyo wako huwezi kuishi. Nyumba yako ni moyo wako. Biblia inasema linda sana moyo kuliko vyote unavyolinda, maana ndipo kwenye uzima wako. Moyo ndiye ambaye umebeba maisha yako yote. Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, sema Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, nimesikia leo kuomba kwa imani, tena kwa faa. Mtu akiomba mwenye haki, akiomba kwa bidii. Leo nimetambua kwamba mimi ni mwenye haki mbele zako Mtakatifu. Baba Mtakatifu, nimesikia mimi ndiye mwenye haki, haki patikanayo kwa damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani. Si kazi niliyoifanya mimi, bali ni kazi moja aliyoifanya Yesu Kalvari. Ndiye kazi iliyonipa mimi kuitwa mwenye haki. Baba, ninakuja kwako, ninaomba rehema. Wakati mwingi nimetembea kwa mawazo yangu, kwa akili zangu, ya kwamba hukunijibu mahitaji yangu, na wakati nilipotamka hivyo tu, nilimpa shetani nafasi kuwa yeye ni mkubwa kuliko wewe. Lakini leo Baba, ninacheuka, ninatubu makosa yangu na dhambi yangu ya kutokuwa na imani na uhakika wa yale niliyoyaomba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba mwaminifu, nipo mbele zako, ni rehemu kwa damu ya Yesu iliyomwagika Kalvari, damu ya msamaha, damu ya kuinua, damu ya haki, damu ya haki iliyonihesabia haki. Ni damu moja ya Yesu iliyonitakasa, iliyonisafisha. Ni damu ya Yesu iliyonihesabia haki. Jioni ya leo Baba, ninakuja kwako, mimi ni mtoto wako, maana imeandikwa, wote waliompokea uliwapa na uwezo wa kufanyika kuwa wana, ndio wale waliaminio jina la mwana wa Mungu, jina la Yesu Kristo. Baba, ninaamini jioni hii damu ya Yesu iliyomwagika msalabani ninairuhusu kwangu, ipite kwangu na uwepo mwingi, iguse maisha yangu, iguse maisha yangu. Jioni ya leo nahitaji mguso mpya, nahitaji mguso mpya, nahitaji mguso mpya wa ufahamu, wa ufahamu, wa kutambua. Nahitaji mguso mpya, nahitaji mguso mpya.
Wa ufahamu, wa kutambua, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, gusa maisha yangu. Baba, gusa maisha yangu, gusa fahamu zangu, sikubali mapenzi yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, gusa maisha yangu, gusa fahamu zangu, sikubali mapenzi yako. Imani yangu ikuwe kubwa, imani yangu ipande juu, imani yenye uwezo wa kumiliki, imani yenye uwezo wa kutawala kwa jina la Yesu Kristo. Maana nimesikia leo, nimepewa haki kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. Nimepewa haki iliyo katika Kristo Yesu, kwa imani ya Kristo Yesu nimepewa kuwa mwenye haki, si kwa matendo ya sheria niliyoyatenda mimi, bali ni damu ya Yesu, bali ni damu ya Yesu, bali ni damu ya Yesu iliyoyatenda haya, nami kuitwa mtoto wa Mungu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninaomba leo kushinda vita vya adui. Adui ufahamu, unazuia ufahamu wangu kutambua mapenzi ya Mungu. Toka adui wewe, toka adui wewe, kwa jina la Yesu. Ewe adui unayeshika ufahamu wangu kuzuia mapenzi ya Mungu kwamba mimi ni mwenye haki, toka, toka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu mimi nimekombolewa. Baba, ninakuja kwako, mtoto mwenye haki, katika ufalme wako, katika ufalme wako mimi ni mtoto wako mwenye haki jioni ya leo, mwenye haki jioni ya leo. Baba nisaidie, Baba nisaidie, Baba nisaidie, Baba nisaidie, Baba nisaidie, Baba nisaidie, Baba nisaidie kumiliki na kutawala kwa jina la Yesu Kristo, kumiliki baraka zangu, kumiliki amani yangu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaondoka leo kwenye ufahamu mdogo wa adui shetani aliyenikamatilia kunifunika nisitambue kwamba mimi ni mwenye haki. Kawa mimi ni mwenye haki, mimi ni mwenye haki. Jioni ya leo ninaomba kama mwenye haki. Shetani, tambua mimi ni mwenye haki. Ninaomba kama mwenye haki. Shetani, kaa mbali nami kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Baba, ninasogea kwa jina la Yesu madhabahuni pako, mimi mtoto wako, nijaze na nguvu za Roho wako, uweze kuomba sawasawa na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo. Sema: Baba wa mbinguni, ninakuja kwako, nisaidie jioni ya leo kuomba sawasawa na mapenzi yako katika jina la Yesu, na ninapoomba niamini mapenzi yako ndiyo yanayotenda katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, nimeomba. Nataka uombe kwa ajili ya kanisa sasa, lisimame katika nguvu za Roho Mtakatifu, na Mungu alipe hali ya uchumi na kuongezeka na kufanikiwa. Twende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, asante Baba kwa ajili ya kanisa lako Bwana. Nalileta kanisa la Morogoro, kanisa la Tanzania, ninalileta madhabahuni pako e Bwana. Kanisa Bwana likatembee katika hali ya kufanikiwa, kanisa likatembee katika hali ya kustawi katika jina la Yesu Kristo. Kanisa likatembee likiwa na uchumi wa hali ya juu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kanisa likatembee katika hali ya kustawi katika jina la Yesu. Baba, kanisa likastawi. Wewe Bwana, liachilie kanisa likastawi, kanisa likazae maongezeko, kanisa likazae wainjilisti, wahubiri, kanisa likazae huduma, wachungaji, mitume na manabii watakayetembea kuifanya kazi ya ufalme wako, kupanda makanisa sehemu mbalimbali hapa Tanzania na nje ya Tanzania, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa ajili ya kanisa, nalileta mbele zako e Bwana, nalisogeza kanisa mikononi mwako, nalichovya ndani ya damu ya Yesu Kristo, nalisogeza kanisa e Bwana.
Nalisogeza kanisa, mfalme wa ajabu, nalisogeza kanisa lako e Bwana, nalisogeza kanisa mbele za uso wako, nalileta kanisa e Bwana, nalileta kanisa lako, naleta kanisa mbele za uso wako. Lipe nguvu na uamsho, lipe uamsho Bwana, lipe maongezeko kanisa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Lipe kusimama hodari, lipe kushinda vita vya adui kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Imarisha kanisa lako Yesu, imarisha watoto wako, wape nguvu Bwana, wape nguvu Yesu, wape kuongezeka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, lipe kanisa nguvu ya kuongezeka, lipe Bwana kusonga mbele katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, naenda kinyume na kila mipango ya adui, tunaisambaratisha kila mipango ya mashitaka nasimama kinyume na elimu ya Bwana ili kushambulia kanisa la Bwana. Tunaipiga hiyo madhabahu zao, tunavunja mipango yao kwa jina la Yesu Kristo, tunaisambaratisha kwa jina la Yesu. Tunapiga piga hizo kazi zao, kazi za maajenti na mawakala tunazisambaratisha kwa jina la Yesu. Baba, tunaomba kwa ajili ya kanisa, tunasogeza vipindi vyetu vya hapa kanisani Bwana, tunavileta mbele za uso wako, vipindi vya Jumatano, vipindi cha Alhamisi ya Bwana, tunaleta Ijumaa, tunaleta Jumamosi. Vile ni vipindi vyenye mahudhurio na ni vipindi vya kufunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Baba, onekana hata kwenye ibada zetu za mkesha siku ya Ijumaa, tunaomba Bwana mahudhurio katika jina la Yesu. Baba, onekana, upe ulinzi Bwana kwenye mkesha, hata ile ibada ya Jumapili. Oh Bwana, tunakuomba iwe na mahudhurio, watu wakifunguliwa katika ile ibada ya Jumapili kwa jina la Yesu Kristo. Baba wa mbinguni, ukawafungue watoto wako, waguse kwa uweza wako, waguse kwa nguvu zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, tunakuinua Baba, tunakubariki kwenye kanisa lako, kanisa la Tanzania, kanisa la Morogoro. Baba onekana, Baba mwema onekana, tunasogea Mungu mkuu. Baba umesema sipolinda mji, wale walindao mji wanafanya kazi bure. Baba, tunaleta Bwana taifa letu la Tanzania, tunasogeza taifa letu la Tanzania, tunalileta madhabahuni pako. Namleta rais mzuri wetu Samia Suluhu Hassan, tunamleta madhabahuni pako, tunamchovya ndani ya damu ya Yesu Kristo, tunavunja roho za uharibifu juu ya wasaidizi wake wote, ngazi za juu mpaka ngazi za ubalozi. Tunapiga roho za maonezi katika taifa, tunavunja roho za uharibifu, roho za chuki, roho za magomvi, tunazivunja kwa jina la Yesu. Baba, tunatamka ule uwepo wako na nguvu zako. Natamka nguvu zako Yesu, natamka uweza wako, natamka nguvu zako zikatembee katika taifa kwa jina la Yesu Kristo, zikatembee mashariki, zikatembee magharibi kwa jina la Yesu, zikatembee katika taifa. Kwenye mipaka tunaachilia malaika wa moto wakalinde taifa letu, kwenye anga tunaamuru malaika wa moto katika jina la Yesu. Kila roho ya uharibifu, roho ya kurithisha watoto wetu, roho ya kurithi maagano na matambiko yao, dhambi zao za mataifa tunazikataa kwenye taifa letu kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya kudidimiza uchumi tunaikataa kwa jina la Yesu. Baba, tunaalika uweza wako Baba, tunaalika nguvu zako zikatamie taifa letu katika jina la Yesu Kristo. Baba, onekana Mungu mkuu. Yesu, dhihirisha uweza wako Baba, dhihirisha nguvu zako kwa jina la Yesu Kristo. Tamalaki Roho wa Bwana, tamalaki Mungu mtakatifu, tamalaki mfalme wa falme, tamalaki Bwana wa mabwana. Ee Yesu, tamalaki na uweza wako, tamalaki na nguvu zako, tamalaki kwa jina la Yesu Kristo. Hata mia taifa hili Bwana, hata mia wagonjwa walioko hospitalini Baba, tunakuomba waponye, ponya wagonjwa walio hospitalini Baba, uwaponye watoto wako, ponya Mungu mwenye nguvu, waponye walioko hospitalini, wagonjwa Bwana walioko hospitalini, waguse kwa uweza wako Baba, waguse wasafiri wote kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Waguse Mungu wetu na Baba yetu katika jina la Yesu Kristo. Baba, naisogeza tena safari Baba, safari ya mtumishi wako kuelekea nchi ya Amerika Baba, tunaiweka mikononi mwako, tunasihi Bwana ukaonekane, toa kibali Bwana kule ofisi za ubalozi Bwana, kaonekane visa kwa jina la Yesu Kristo. Kila mipango ya uharibifu kwa habari ya kibali cha visa tunaivunja kwa jina la Yesu. Baba, ile visa ikapate kibali, wakatoa ile visa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, wape nguvu walioiandaa hiyo safari, kuilipia hiyo safari na kuigharamikia. Baba, ukapate kibali Baba, ikapate kibali hiyo safari. Na ninapoelekea huko Bwana Amerika, Baba, ninaomba ukanipe zaidi macho ya rohoni Kuyaona yale yanayoendelea kule. Baba, ukapate kuwaponya watu wa kule, ukawafungue Bwana. Kabla sijafika, sema nami Bwana kwa makusudi ya kule Amerika. Baba mwaminifu, ukanikutanishe na wale watu wote ambao Bwana umekusudia kukutana nao. Baba, umekusudia kuwaponya. Baba, ukawaponye Yesu, ukawafungue, usiwache kama yatima. Baba, ukawaguse. Tunaomba kibali Bwana, kibali juu ya safari ya mtumishi wako, kibali Bwana juu ya mtumishi wako. Ninaomba kibali juu ya mtumishi wako Baba, achilia kibali juu ya mtumishi wako katika jina la Yesu Kristo. Baba, safari ikapate kibali ni katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunaomba na kushukuru, ukikabidhi Bwana ibada hii mikononi mwako. Kawe ni ibada ya kuinuliwa, kawe ni ibada ya kufunguliwa na wewe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, tunaomba na kushukuru, maana neema yako inatosha katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba amen.